Nikaribishe kwenye Love Life Academy. Leo nataka tujifunze mambo 7 ambayo kila mwanaume kabla ya kuoa anahitaji ayaangalie kwako. Wanaume kabla ya kuoa si watu wanakimbilia sana kuoa mtu. Sasa lazima wawe na haya mambo ili wakuoe. Ndio maana ukifuatilia vizuri wanawake wengi wamebebeshwa mimba, wamezalishwa, au walikuwa na mategemeo kwa wanaume fulani, hata ambao muda mwingine walikuwa wamesha hisi kama kulipa mahari au kuwapa promise kabisa, lakini baadaye walikosa ndoa hiyo. Sasa haya ni mambo ambayo ni mwanaume lazima awe nayo, na kama unataka mwanaume wa kuolewa kwake, au unataka ujue kwamba kama mwanaume fulani atakuoa, lazima uangalie haya mambo. Cha kwanza ni kuwa tayari. Mwanaume yeyote akikwambia kwamba bana, sijawa tayari, nisubiri kwanza, najipanga, sijui nifanyeje, huyo ni mtu ambaye hajawa tayari. Hata kama uzidi kumbembeleza, kumlazimisha, ina maana we mwenyewe ndo unapoteza muda wako. Lakini kitu cha pili, lazima awe anahitaji kujua kwamba ataweza kukuhudumia na kukupa mahitaji. Mwanaume ukiona hajafika ile level ya kukuhudumia, labda anakutegemea, ndugu, unapoteza muda wako kwa sababu hatoweza kukuoa na anajua anaenda kulelewa au kutunzwa na mwanamke. Lakini kitu cha tatu, anahitaji aamini kwamba hatokuumiza. Ndio maana ukifuatilia vizuri, mwanaume unaweza kuwa naye kwenye uchumba na unamhitaji kweli au unampenda, lakini hataki kukuoa ni kwa sababu anajua tu hata akikuoa atakuacha, au akikuoa atachepuka, au akikuoa hatokupa mapenzi yale. Huenda yupo na wewe kwa sababu ya tamaa ya mwili, huenda yuko na wewe kwa sababu kuna kitu anapata kwako, huenda yuko na wewe kwa sababu unamhudumia. Sasa kuwa na sababu hizo si kigezo cha mtu kukuoa. Lazima hicho kitu pia ukijue vizuri sana ili usije ukaumia. Lakini kitu cha nne ambacho mwanaume atakuwa nacho ni pale anapokuwa kwamba atakuwa ana hamu na wewe ya tendo la ndoa hata baada ya kukuoa. Kwa sababu unaweza uwe na mwanaume ambaye kihalisia haumvutii vile vile, ina maana anaweza awe anakuhitaji aidha kwa maslahi, lakini si kwa sababu ya kuzidi kuvutiwa na wewe kwenye tendo la ndoa. Siruhusu uchumba ushiriki tendo, lakini utaweza kumgundua mtu anakuhitaji vipi. Ndio maana ukiona mwanaume anakataa kukuoa moja kwa moja, muda mwingine pia anahisi hata kwenye masuala ya tendo la ndoa baadaye litakuja liwepo utofauti au iwepo changamoto, kwa sababu hatozidi kuwa na hamu au na tamaa juu yako. Sasa wanawake wengi wangekuwa wanagundua hicho, ina maana usingekuwa unalazimishia mapenzi na ungeweza kupata mtu ambaye ataweza kukuthamini na kuridhika na wewe. Lakini kitu cha tano ni unashangaa anahitaji kujisikia kupendwa na kukubalika. Mwanaume hadi ifike level ya kukuoa lazima ahisi kweli huyu mtu ananipenda. Sasa upendo ni tofauti na kung'ang'ania, upendo ni tofauti na kulilia, upendo ni tofauti na kuwa na scarcity mindset. Wengi wanahisi kwamba mtu ili aonekane kwamba unampenda ni unampigia simu kila wakati, unambembeleza, unamlilia, anakosea, wewe ndo wa kulia. Hapana, upendo ni pale ambapo unapojitambua, ukamheshimu na kumthamini, lakini pia ukaheshimu maisha yako na kujithamini. Hayo ndiyo mapenzi ya dhati. Lakini mwisho kabisa anahitaji kuamini kuwa wewe ni mpenzi wa maisha yake yote, kwamba si baada ya muda mnavunja mahusiano, hamu juu yako inaisha, mambo hayasongi mbele. Lakini bonus, anahitaji kujisikia kwamba anaweza kutimiza makusudi ya maisha yake na wewe. Nikiwa na maana gani? Hakuna mwanaume yeyote anahitaji apate mwanamke ambaye yupo kinyume na ndoto zake, kwa sababu kihalisia wanawake wanakuja kwenye maisha ya wanaume kama wasaidizi. Sasa mwanaume anapokuwa na maono anahitaji apate mwanamke atakaye support maono yake. Sasa ukiona umeanza kuwa kinyume na yale maono ya mwanaume, ina maana kuna possibility ya ku. Sasa ni kwenye uchumba labda.
Kwa hiyo akiona huyu mtu hatosupport maono fulani, huyu mtu yupo kinyume na hili, kwa hiyo moja kwa moja hiyo pia inatengeneza uzito wa mtu fulani kuja kukuweka kwenye ndoa. Sasa haya ni mambo 7 ambayo mwanaume anayaangalia, na wewe kama mwanamke lazima uyachunguze, uangalie, je, yule mtu ambaye amekuapproach anayaona hayo kwako? Kwani mwanaume yeyote kama hayaoni, kuna possibility ya yale mahusiano kutofika mbali na kuja kuvunjika. Mimi naitwa Apostle Johannes John. Ningependa uzidi kuendelea kunifuatilia kwa sababu mamilioni ya watu wengi nawasaidia katika kupata ndoa, katika kuponya ndoa zao, katika kuponya maumivu, lakini pia katika kuvutia na kuwa nyota hapa duniani. Mimi ninachoamini kwamba wewe si mtu wa kawaida. Unaweza kung'ara, unaweza kuwa dhahabu, unaweza kuwa kitu cha thamani hapa duniani. I love you so much. God bless you. Be a shining star in Jesus. Thank you for watching.